Hizo tatu, aidha urudishe mali ya watu.
Haya, mimi saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Bwana shemeji, kuwa na heshima.
Kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu.
Dada eleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu.
Mimi mwenzio nimetolewa barua.
Mimi nilikwambia haya tunayozungumza hapa ni siri yetu, siyamwage. Wewe ukienda kuyamwaga kwa mwanangu kule, acha nichambe.
Hata hivyo kaka, si na mjomba si wameenda kwa mwenyekiti? Sasa shida iko wapi hapo?
Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo.
Mdomo mwepesi mwa unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini?
Mshenga na yeye ni dalali.
Wewe hunijo.
Allah! Allah! Allah!
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Kitusho. Haya, tumepambana kuwatafutia mlichotaka. Kwenye vikoba tulikopa mpaka sasa tunadaiwa. Tuna madeni, tuna madeni, simu hazipokelewi kisa madeni, kisa madeni, mtani ya kukaliki kisa madeni, kisa madeni, leo umegaili etutaki kuolewa. Haya, saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Nasemaje? Utaolewa. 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 Mimi nasema
Napokuambia hapa nahisi yani nakulokota, yani majitu yananikarakacha, nina bonge la umbea napokuambia.
Kama kawaida yako.
Si nilienda kwa shoga yangu Mage, nikatimuliwa yani mbio za kwenda na makofi ya juu.
Kisa cha kutimuliwa?
Yule kakake yule wa Ulaya. Si unamjua? Kanipiga makofi na kunitimua mbio za kwenda.
Kilichokupeleka huko nini? Kama sio umbea au unamtaka kaka watu?
Sasa mdogo mimi nimtaki yule mwanaume kwa kipi kwanza kwa mfano?
Je, mnachelewaga?
Haya basi tuachane na hayo. Nakwambia kapeleka barua anataka kuoa, kakataliwa.
Kakataliwa? Kwa hiyo imekuwaje?
Imekuwaje sasa? Ndio kabaki anabanga banga tu.
Sasa kaka, mimi kuna jambo mimi sijapenda alivyofanya kaka Nukta. Sijapenda hata kidogo. Haiwezekani kaka rafiki yangu haje hapa nyumbani kuja kunitembelea. Eti yeye anatoka zake huko amekuja kamfukuza rafiki yangu kama mbwa. Sasa leo mambo ya mchumba wake na rafiki yangu mimi vinahusiana nini?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja kizuri ambacho unatakiwa ukijue. Sasa hivi brother Nukta ukimwangalia ni mtu ambaye kama kadata hivi. Sio kama vizuri hapo, kama kafanyaje? Kama kadata. Cha kufanya sisi sasa hivi ni mtu ambao kufanya wa kumsamehe. Kwa sababu ndoa yake bado mpaka sasa bado hata kingekuwa ni wewe. Mimi nimeongea na ule mwenyekiti mwenye simu kasema kashampigia huyo Mkojani na kashaongea naye. Kwa Kwa hiyo atusikilize majibu atatoaje atutugee. Kwa hiyo asiwe na haraka na sisi tusiwe na haraka. Kila kitu kitakaa sawa tu, Mungu ni mkubwa nani dada. Kwa hiyo cha kufanya brother yeye asikilizie, baada hapo
Kaa kichaa nakwambia.
Kila siku mwanangu nakukanya habari za kufuatilia waume wetu waache. Wewe unamfuatilia yule pale ni shoga yako. Ukitaka kukutana naye kutana naye huko, lakini sio nyumbani kwao. Mamako juzi tu katoka kuniambia mwanao hakai nyumbani, hani hukai nyumbani wewe. Ukitoka wewe kiguu na njia, sijui unachokitafuta ni nini. Wewe endelea hivyo hivyo.
Ushaanza na yeye masuala mama tena hapa amekujaje? Wewe unamjua kabisa dadako alivyokuwa na mdomo.
Nimekwambia tu kwa sababu kaniletea taarifa. Ongea na mwanao. Na mimi nakuona tu husikii. Yaani ukiondoka leo unaondoka unarudi sijui hata yani inapita hata wiki.
Nimekuelewa mama mdogo, nimekuelewa, lakini yangu mimi ndo alikuwa hayo. Mimi nakupa raha hizi na wewe ujue, bado unaniona mpuzi. Mimi vyombo naosha mamangu, wewe unavyomjua alivyokuwa na mdomo.
Kwa hiyo sasa huyo alipotoka kuoa
tutajua tunafanyaje.
Sasa hiyo sio sababu mimi ya kuja na rafiki yangu ndio hiyo sasa ndio hiyo sababu ya kuniambia eti marafiki zako akija hapa ndio sababu ya eti ya kutokumpata mchumba. Ndio hivyo vinahusiana nini sasa?
Sio unalia nini?
Ah, mimi sijapenda, umwambie mimi sijapenda hicho kitu alichonifanyia, sijakipenda hata kidogo. Kama amedata data na ya kwake, mimi sio binti, amenikosea.
Sio unaenda wapi?
Ah, mimi sijapenda umwambie hivyo ni yake.
Unakasirika nini Magi wewe?
Ah, wewe.
Yule ni kaka yako. Kuna vitu vingine sio vya kukasirika, inatakiwa mkae chini mjue mna confirm vipi. Sasa mkiwa mnakasirika kasirika, mwisho wa siku inakuwa ni balaa tu kwa hatari kwa afya yetu.
Mimi naona kwamba jambo hili linazidi kuwa kubwa zaidi, ambayo hata mimi sikuwa nategemea. Tukiangalia kila kukicha dada anazidi kuumwa na anakuwa magonjwa mapya tofauti na ambayo yalikutaniwa. Leo litajibuka tatizo jipya, kesho litakuwa lingine, leo lingine pia. Sasa nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinamkumba dada hadi sasa hivi hayo kwenye hii hali.
Mwanangu, usinione nimekaa hivi, naumia sana, nashindwa kuelewa mwanangu amepatwa na kitu gani. Kila siku ni yeye tu matatizo, kila kukicha tunahangaika kwa ajili yake. Vipimo vyote basi bora vingeonyesha ugonjwa tatizo ni nini, lakini tatizo halionekani na mtu bado anaumwa. Kwa nini inakuwa ni yeye tu kila siku? Ni bora basi hata ningeumwa mimi. Nashindwa kuelewa nimsaidie vipi mwanangu. Naumia sana.
Mama, hili jambo hapa sio la kulia, na tukilia tutakuwa tumaanishi lolote lile. Jambo kubwa la kufanya, inatakiwa tuangalie njia ya kumsaidia dada, maana tukiishia kulia hamna lolote lile litakalokamilisha.
Mwanangu, mwanangu, nafanyeje mimi? Nafanyeje nimwokoe binti yangu?
Mama, mimi kuna rafiki yangu nimekutana naye na nimemweleza ya matatizo ya dada, na kanishauri mimi, kaniambia kwamba twende kwa mganga wa kienyeji.
Kwa mganga? Mwanangu, hivi unajua waganga wa kienyeji ni matapeli sana. Tunaweza tukaenda tukapoteza pesa. Angalia pesa zote tulizopoteza mahospitalini na hakuna chochote. Una uhakika huyo mganga anaweza katusaidia kweli?
Mama, mimi kweli mganga simfahamu na wala hata sijawahi kukutana naye, lakini rafiki yangu kaniaminisha kuwa ni mganga ambaye anafanya kazi yake vizuri na wala hata hatapeli watu, na tukimpeleka dada huko, yeye mwenyewe kanihakikishia tu, yaani kuna uhakika wa dada kuweza kupona na atakuwa sawa kabisa.
Sawa mwanangu, basi mimi ngoja nijiandae twende, huenda Mungu atatusaidia.
Basi fanya haraka mama.
Kukaya ndole ndole, kalole mwana kukaya ndole ndole, kalole mwana kukaya. Uliambiwa mama na mwanao, mliambiwa mkawa wabishi. Uongo? Umesahau? Ukuambiwa?
Niliambiwa.
Kawa kiburi kuwatoa kilingeni kwangu mpaka kuwaleta maeneo haya, msione nimewatelekeza. Hakuna kinachoshindikana katika mizimu yangu, sawa? Ndio maana nimewatoa kilingeni kwangu, nimewaleta mahala hapa. Kila kitu kitafanyika hapa. Mwanao atapata tiba, mwanao atapata nini?
Tiba.
Na atapona, atapona,
Naomba nisaidie.
Atapona. Ila mbaya wako unamjua, yupo karibu yako, na ndio maana nikasema kikulacho kinguoni mwako. Umeelewa?
Umeelewa? Naomba nisaidie.
Atapona.
Zinduna. Zinduna.
Kazi imeisha.
Zinduna mwanangu. Dada. Zinduna.
Mama. Hakuna kinachoshindikana hapa. Je, mnataka kuwaona wabaya wenu? Mpo tayari?
Tupo tayari.
Ndio, tupo tayari.
Mna roho?
Tuna roho.
Roho ipo?
Ndio mganga.
Kaeni tayari kuona wabaya wenu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. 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 Ndio. Mizimu yangu haikosei. Mtaona wabaya wenu sasa hivi. Sasa hivi. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Nilijua tu. Nilijua utakuja. Nilijua utakuja. Umewaona?
Baba.
Babu.
Baba ni wewe.
Kamoyo kanauma Kana kuuma.
Nani kakwambia walete hapa?
Ipo kutetea shida za wanyonge. Na sio kuumiza wanyonge. Wewe ni nani?
Unatetea wanyonge. Leo nitakumaliza.
Kumbuka unajivuna katika himaya yangu. Kumbuka unajivuna katika mizimu yangu. Unajivuna nini?
Mizimu gani mimi? Mimi mradi nishafika, nimekuja kukuchakaza wewe. Nitakuchakaza.
Kwa hiyo upo tayari kwa vita?
Niko tayari.
Unaweza kupambana na sisi?
Niko kwa chochote kile.
Umepata wapi ujasiri huu?
Kimya.
Nyamala. Nyamala, Bimchina nyamala.
Unaweza vita?
Nitapambana na wewe.
Uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari.
Mama. Mwanangu. Mwanangu. Mama.
Jamani, haya mambo mwanzo tulikuwa tunayachukulia mzaha mzaha, lakini yalipofikia mtafungwa. Halafu wale mabwana ni wasomi kwelikweli, kile kilichokuwa kinaendelea wana rekodi, wana video zote za ushahidi, kila hatua walikuwa wanantipu, kuanzia kwenye maongezi mpaka siku ya kuleta hela hapa kwa mwenyekiti. Nimeambiwa mambo ni mawili tu, Nirudishe pesa za watu au harusi ipite au la tatu mahakamani. Haya, mie saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Milioni 3 mume wangu. Mume wangu si tuambia umetoa milioni 1 ya mali.
Sasa ile si mambo ya kujiongeza tu, mimi kwenye hela na kuwachache. Hela kiuhalisia ni milioni 4. Yule mwenzangu mshenga kala 200,000 ya mokoto juu kwa juu hapa ikaja 3 na 800,000 brain, ndio hiyo ambayo inatakiwa ilipwe. Lakini nimekaa nikaona kwa nini tunakataa jambo la kheri? Nikaitwa na mostazi, nikaeleweshwa vizuri kwamba hata yule bwana ana haki ya msingi ya kuoa na ana ubaya gani? Kwa nini umkatae? Kwa nini tumkatae? Kwa hiyo mdogo wangu, unatakiwa uolewe na yule jamaa ukaanze maisha yako.
Kaka, nawezaje kuolewa na mwanaume ambaye simpendi?
Eh?
Kaka, nikiingia kwenye hiyo ndoa mimi sitokuwa na furaha.
Furaha utaipata hapo hapo kwenye ndoa tu. Hata wifi yako naye ilikuwa hivyo hivyo kipindi nataka kumuoa. Wifi yako ana asili ya Kiarabu. Kulikuwa na unyanyapaaji mkubwa, sikuwa na mvuto wote, nilikuwa sina mbele wala nyuma, lakini pia ndugu zake akamwambia kikubwa apate stara, furaha ataipata tu huko kwenye ndoa.
Mume wangu, nimeshakuasa sana kuhusu hili jambo. Lakini nashukuru leo upo pamoja na mimi. Kasoro yake iko wapi yule? Kwa sababu ni mfupi. Kwani mfupi ni ulemavu? Hata kama akiwa mlemavu, ana haki za kibinadamu kama mtu mwingine. Tatizo liko wapi? Na mimi naona kaka yako amekubali baada ya kusikia kwa polisi ama jela. Ndio maana amekubali.
Na sio polisi, mimi maostazi wamenielewesha vizuri katika maumbaji ya Mungu, Mungu hajawahi kukosea mbui. Lakini mwanaume yule cha kwanza anachoangalia kutokana na muonekano wake, lazima apate mtu wa kumstiri. Tumstiri yule, na una swabu zako kwa Mwenyezi Mungu, na mtapata watoto wenye akili, mtakuwa na maisha mazuri, mtatajirika. Yule kijana ana nguvu ya kutafuta hela. Angalia hela mwanangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa, nimekubali.
Sasa hapo umenifurahisha. Umenifurahisha mdogo wangu, shughuli ifanyike, ukawe msikivu kwa mumeo, ukatulie, mpendane na utafurahia maisha.
Kabisa. Kabisa, inshallah.
Hapa wifi yako ingefika hatua mngechokana tu kwa ndugu, ndugu hawakae muda mrefu, bora nawe upate kwako, tupate sehemu ya kuja kutembea jamani, kama anajiona siku ya harusi, ache mke ache mume. Hai.
Yaani sitaki picha. Yaani mume wangu nikitoka hapa naenda kualika majirani wote.
Tafuta kile kigoma, Nasare.
Na sare, vijola kama vyote.
Pitisha ngoma watu wajue kwa Mkojani kuna shughuli. Sinaga shughuli ndogo mimi, nataka sherehe kweli kweli. Cheka cheka basi na ndugu wangu, harusi yako hiyo.
Changamka basi wifi.
Changamka basi.
Habari kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa, Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa.